Oh, amen, amen. Karibu tena mtu wa Mungu katika kile kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya mtandao, na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Edwin nakuletea kipindi hiki. Acha tujiweke mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru ni majira mema tena Mungu umetupatia. Asante Yehova Mfalme, umetupatia siku nzuri Baba, na wakati ambapo Bwana majeshi, wakati ambao umeufanya Mungu tukasikize neno lako Bwana. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu Mungu. Baba, naomba kampe kibali Mfalme, mwezeshe Bwana Baba kwa maisha yake yote Mfalme Yesu Kristo, mbarikie Bwana uchumi mzuri e Bwana, asishindwe hata kwa asikose hela ya kununua bando e Bwana majeshi Mfalme, inamtamkia baraka na fadhili zako Mfalme zikamwandamie, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, kipindi hiki Mfalme amani, nikiomba kibali mbele zako Mfalme kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, akisafirisha Bwana neno lako Mfalme amani, popote pale ikafungue watu wako kwa jina la Yesu na kuwasaidia Baba, ninaomba nikiamini na kushukuru, amen. Karibu mtu wa Mungu, leo tukajifunze neno la Mungu na tukatafakari kwa pamoja kupitia kile kitabu cha Nabii Zefania, Nabii Zefania ile sura ya pili na mstari wa tatu. Kitabu cha Zefania sura ile ya pili na mstari wa tatu. Na kitabu cha Zefania kiko jirani kabisa na Habakuki, mbele yake kidogo na ni iko upande wa agano la kale. Kwa hiyo ukifungua tu mwisho mwisho kabisa utakwenda kuona Zefania pale. Basi karibu tukasikilize. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nyie ambao mna shauri la Mungu limekuja kwa wale ambao ni wanyenyekevu wa Bwana, wale ambao ni wanyenyekevu wa Mungu, wale ambao ni wanyenyekevu kabisa. Inawezekana labda kuna kwenye maisha ambayo unaishi mtu wa Mungu, labda wewe ni mnyenyekevu sawa, ni mnyenyekevu katika nini? Je, Mungu anakujua? Mungu anataka aone ushirika na ushirika wako na yeye katika huo unyenyekevu, katika huo uzuri, katika huo uzuri, lakini pia vile vile katika huo utakatifu. Mungu anataka aone ushirika pale, kwa sababu unaweza kuwa labda wewe ni mnyenyekevu, lakini labda ni mnyenyekevu tu kwa bosi wako, ni mnyenyekevu tu labda kwa serikali, ni mnyenyekevu labda kwa sheria, kwa sababu kwa sheria za nchi, labda ni mnyenyekevu labda kwa familia tu, labda ni mnyenyekevu labda kwa mtu tu fulani aliye juu yako, lakini sio mnyenyekevu kwa Mungu. Mungu sasa hapa anasema anataka aone ule wenye ushirika wa huo unyenyekevu, lakini pia vile vile yawezekana unatenda mema, Mungu anataka apate ushirika katika hayo mema. La sio kwamba labda unatenda mema kwa watu wengine, unatenda mema machoni pa watu, lakini kwa Mungu hautendi mema. Mungu anataka apate ushirika katika hayo yote ambayo unatenda. Mungu anataka aone ushirika wa kwanza kabisa, kwamba kama ni upendo basi aone kwamba unampenda, kama ni heshima aone unamheshimu, kama ni kwa ibada aone, kama ni unyenyekevu aone kwanza Mungu kwamba aone umempa nafasi ile ya kwanza kabisa, kwamba sio kwamba unawapa watu wengine ama unawapa wanadamu ama vitu ndio unavipa heshima, labda unaipa heshima fedha, labda unaipa heshima kazi tu, lakini Mungu hapati heshima. Mungu anataka hiyo heshima ulionayo aipate kwanza yeye, alafu ndio kwamba yeye iweze kwenda kwa vitu vingine ama mambo mengine. Na Mungu anataka basi kama ni kile ambacho kama ni unyenyekevu, ukishamnyenyekea yeye kwanza, basi anawezesha kwa upande mwingine, anaweka misingi iliyo imara. Kama ni upendo, ukimpenda Mungu kwanza, basi anaweka misingi ya upendo zaidi kwa vitu vingine. Kama ni utakatifu kwanza umemuonesha Mungu, basi Mungu anaweka misingi zaidi kwa upande ule mwingine. Kwa hiyo kwa maisha yako yote Mungu anasema kwamba wewe nyie ambao mmezitenda hukumu, hukumu maana yake ni nini? Hukumu maana yake ni wale ambao wanatenda haki kama vile inavyopendeza, wale ambao wanaamua vyema. Hukumu maana yake ni maamuzi mazuri, maamuzi yale yanayofaa, maamuzi yanayostahili. Wale ambao wametenda kama vile inavyostahili, Mungu anasema kabisa itafuteni basi haki. Inawezekana basi mmeamua vizuri, lakini hamtendi stahili inavyostahili. Anasema itafuteni haki basi, utafuteni unyenyekevu. Mungu anasema, anashauri kabisa pale. Alafu ule mstari wa mwisho anasema huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kuna siku ya hasira ya Mungu, mtu wa Mungu. Wakati ambapo Mungu amekasirika, labda Mungu atakwenda kukumbuka kwamba yawezekana kuna mahusiano mazuri, labda kuna jambo ambalo umeshaliwekeza kwa Mungu. Kwa hiyo siku ambayo Mungu amekasirika, Mungu amekasirikia dunia, au majira fulani yamekuja ambayo sio majira mazuri, Mungu atakukumbuka kwa sababu tayari ulishawekeza kwake, ulishawekeza kwake. La siku ya hasira ya Mungu, Mungu anakutenga kabisa, Mungu anakutenga. Kuna wakati mwingine ukisoma kwenye maandiko, kuna majira ambayo Mungu anaachilia mapigo duniani, Mungu anaachilia njaa, Mungu anaachilia tauni, Mungu anaachilia El Nino, Mungu anaachilia jua kali, kiangazi. Lakini kama wakati huo ikiwa kama ulishawekeza kwa Mungu, basi wakati huo Mungu anakumbuka kile ambacho umewekeza kwake, na hapo hapo Mungu anakusaidia kwa sababu kuna kitu umewekeza. Mungu anakuficha, anakuficha. Na ni vile vile hata wewe pia vile vile mtu wa Mungu katika maisha, hata kama ni kwenye familia, labda wewe ni mtoto, mama anakupenda sana. Labda inawezekana ukasikia labda siku hiyo labda unaadhibiwa, unafichwa, mama anakuficha, anakutunza ili usiadhibiwe, labda na baba anakutetea na huku anakufundisha kwamba ili usikosee siku nyingine. Ndivyo hivyo Mungu wetu naye alivyo, pale ambapo ameachilia hasira yake, ameachilia fimbo yake, ameachilia upanga katika nchi, anakuficha wewe kwa sababu tayari umeshawekeza ndani yake, umeshawekeza katika Mungu, umeshawekeza katika Mungu. Hasira ya Mungu ni kubwa kabisa. Labda mtu wa Mungu, kama umewekeza, labda umewekeza fedha zako nje ya mpango wa Mungu, umewekeza mali zako nje ya mpango wa Mungu, umewekeza imani yako nje ya mpango wa Mungu, umewekeza njia zako nje ya mpango wa Mungu, umewekeza elimu yako nje ya mpango wa Mungu, umewekeza maisha yako nje ya mpango wa Mungu, basi nataka nikuambie mtu wa Mungu siku ya leo, naomba urejeshe maisha yako katika mpango wa Mungu, kwa sababu iko hasira ya Mungu ambayo siku moja itakuja na utakosa kinga, utakosa kinga, utakosa kufichwa, utakuwa waziwazi kabisa. Unaweza ukashangaa jambo linakupata waziwazi kabisa, na hakuna kinga, hakuna kinga, hakuna utetezi. Mungu anatetea kweli kweli. Nataka nikwambie Mungu anatetea, lakini kama umewekeza kwa Mungu, Mungu atakutetea. Lakini kama hujawekeza kwa Mungu, basi utakosa utetezi katika ile siku ya hasira ya Mungu. Nataka ni mtu wa Mungu. Oh, Mungu huwa anakasirika kabisa, na huyu ni Nabii Zefania anawaonya watu kwa sababu alishaona mpango ambao Mungu aliweka juu ya wanadamu, juu ya dunia, oh, juu ya kijiji chako, juu ya mji wako. Oh, wakati mwingine unaweza ukaona kabisa, oh, wakati mwingine unaweza ukaona watu labda mafuriko yanaweza yakaja makubwa kabisa. Kuna watu wanabaki, wengine wanaenda, lakini unaweza kushangaa bahari imefumuka tu, imefumuka, watu maji yanarudi yanaingia mjini. Kama hujawahi kuona kwenye mtandao taarifa habari mbalimbali au kwenye nchi mbalimbali kama kule Korea, Japani, kuna maeneo kabisa ambayo uliona kabisa maji yametoka kabisa baharini yanakwenda mjini, yanazoa nyumba, yanazoa magari, yanavuruga mfumo, kila kitu, mifumo inavurugika. Lakini hebu jiulize, au hiyo ndio hasira ya Mungu bana? Na wakati mwingine unaweza ukaona mvua imenyesha kupita kiasi kabisa. Kuna eneo fulani mvua imenyesha ni wastani, kawaida tu, ni mvua za rehema, lakini kuna mahali pengine mvua imenyesha ni kubwa kabisa, watu wametaharuki kabisa. Unakuta watu wengine wameteketea, watu wamejenga majumba mazuri, magorofa yanaanguka chini, watu wanateketea pamoja na mali zao na nyumba zao na gari zao na fedha zao. Oh, lakini hiyo ndio hasira ya Mungu, mtu wa Mungu. Lakini ukiwekeza maisha yako katika Mungu, basi siku ya hasira ya Mungu, Mungu anakuficha. Mungu anakuficha na anakutunza kabisa, na Mungu ana uwezo mkubwa kabisa wa kutunza. Kumbuka tumesoma kitabu cha Zefania ile sura ya 2 na ule mstari wa 3. Mtu wa Mungu, wekeza katika Mungu. Wekeza maisha yako juu ya Mungu. Kila kitu ulichonacho Mungu kwanza. Kila kitu ulichonacho Mungu kwanza. Watoto Mungu kwanza. Shamba Mungu kwanza. Mazao Mungu kwanza. Fedha Mungu kwanza. Kazi Mungu kwanza. Pumzi ulionayo Mungu kwanza. Heshima Mungu kwanza. Unyenyekevu Mungu kwanza. Utakatifu Mungu kwanza. Acha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nakushukuru mwenye uweza Baba mbinguni. Naomba Bwana majeshi, mfalme amani, maana Bwana nimeona kupitia Roho Mtakatifu kwamba iko siku ya hasira yako Bwana, ambayo kuna siku utakasirika Bwana, lakini yule aliye karibu nawe utamficha. Mwokozi, naomba Bwana majeshi usinipite Bwana. Baba, naomba ukanitunze mbawani pako Bwana, nitunze mikononi mwako Bwana, maana umenichora katika vitanga vya mikono yako Mwokozi. Baba, hata msikilizaji wangu Bwana majeshi aliyesikiza neno lako Bwana, Baba mbadilishe, msaidie Bwana, mpokee Bwana majeshi, mweke salama, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini na kushukuru, maana umetenda. Ni neno la Mungu kwa njia ya mtandao, na ukitaka kunipigia nipigie kwa namba 0755522546. Mimi ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin, napatikana hapa Arusha, Tanzania. Karibu tena kwa kipindi kingine. Amen.